Ukiwa na mtumwa unaimiliki, kazi zote za kiume, kupasua kuni, kwenda kuwinda, kupanda minazi, kwenda baharini, anakufanyia huyo na anachopata kinakuja kwako, yote hayo. Kwa hivyo ukiwa una watumwa wengi, we ni mtawala. Wanaenda kulima huko, yeye anaambulia kula, kunywa tu basi, chote kile ni cha kwako. Na kijakazi ni kama house girl kwa sasa, mtoto wa nyumbani wa kike. Mkeo hatopika, hatofagia, hatochota maji, hatoogesha watoto, kazi zote zinafanywa nyumbani na huyu mkeo ni nana wa kukaa tu, shughuli yake moja ya basi, hajui kwenda jikoni wala kisimani wala kufua wala kuogesha watoto. Sasa na kazi zile zote sasa kwa mkeo. Utahitaji kupikiwa, atapika nani? Utahitaji kufuliwa, unahitaji nyumba ifagiliwe. Kwa swala la kumwacha kijakazi huru si jambo dogo, ni kilele cha mahaba, cha upendo wa swala lililotokea. Furaha ya hali juu ilionyesha Abu Lahabi kwa kuzaliwa Muhammad. Amemwacha kijakazi huru, makatabu zote zile ambazo kijakazi, sasa amekuwa free. Abu Lahabi atafanya mke wake. Mahaba ya hali ya juu sana kumpenda huyu kijana wa ndugu yake. Lakini katika miaka 40, angalia miaka 40, siku ya kwanza Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutangaza ujumbe hadharani, alionyesha uadui ni huyu Abu Lahab. Yeye Abu Lahab ndio alisema tabban laka ya Muhammad alihadha jamaatana, mwana kuangamia, unatuita kwa jambo hilo. Sasa mwangalia Abu Lahab, siku ya kwanza aliozaliwa Muhammad alionyesha mahaba kilele, na siku ya kwanza Muhammad kutangaza utume alionyesha kilele cha uadui, kwani watu walikuwa wengi, wote walinyamaza, wote walinyamaza. Ni yeye ndio alionyesha uadui, kumwambia tabban laka ya Muhammad. Sasa baba yake hawezi kumjibu, ndio heshima, ndio tamaduni, mkubwa hakosei. Lakini Waswahili kuna msemo, fimbo ya mnyonge Allah ndio anailipa. Allahu subhanahu wa ta'ala ameishusha sura inaitwa Suratul Lahab. Sura hii ni jawabu tosha, utetezi unamtetea Muhammad kwa shutuma iliyotoka kwa baba yake mdogo. Sura inasema tabbat yada abi lahabi wa tabba. Imetumia matamko yale yale, yule alimwambia taban laka, umeangamia, mwana wa kuangamia. Sura sema tabbat yada, iliyoangamia sio Muhammad, aliyoangamia ni huyo Abu Lahabi. Wa tabba ni kweli, ni taakid, msisitizo kwamba ameangamia kiuhakika.
Sura ambayo ni mashuhuri takriban katika sura fupi fupi, wengi tunaijua, lakini tujue sababu ya kushuka sura hii. Sikuijua tu la, kwa nini sura ilishuka? Ilikuwa inaleta mapigo dhidi ya Abu Lahabi ambaye amemshtumu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ma aghna anhu maluhu wa ma, havitomsaidia huyu bwana. Alikuwa na chochote, tajiri, mifugo, lakini mali zake, vipandwa vyake, uchumi wake hautomsaidia. Sayasla naran dhata lahab, ataingia motoni. Si hiyo yeye tu, wa mraatuhu, na mkewe. Mama huyu alikuwa mkorofi kwa kumkera Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katika ukorofi alikuwa, tunafahamu kwamba majangwani, miji ile ya Maka haina misitu, vichaka. Kupata mzigo wa kuni basi ufachukua masafa. Huyu mama alikuwa anahangaika kutafuta vijiti, miba, aje abandikize katika njia ataipita Muhammad kwa kumkera tu apate kumchoma. Wa mraatuhu hamalat alhatab fi jidiha hablum min masad. Sasa naleta historia hii kuonyesha kwamba kuanzia hapa Muhammad sallallahu alaihi wasallam alianza mvutano mkali yeye na Makuraishi wa Maka. Ikiwa babake ameanzia hivyo, badiliko katika miaka 40, siku ya kwanza ilikuwa ni kipenzi, na siku ya kwanza kutangaza utume ndio amekuwa adui nambari 1. Uadui huo haukuishia kwa Muhammad, uliishia kwa waliomkubali Muhammad, wafuasi wake wote wakawa wanapata mkongoto, adhabu ya hali ya juu, mpaka walipofika mwaka wa 5 tokea kupewa utume, hali ilifika kilele kabisa cha mateso. Mtume akawashauri wahamie Afrika, nao ni Habasha. Habasha kuna mtawala mwadilifu, hakuwa Muislamu, An-Najashi, mfalme mwadilifu, la yudhlamu ahadun inda, hayupo tayari kuona mtu anadhulumiwa katika mamlaka yake. Kwa hivyo pendekezo lilikuwa Waislamu wale ambao walikuwa wanapata mateso wahamie Afrika, naye ni Habeshi. Kwa wale na kumbukumbu la masomo ya jiografia, anakata bahari Red Sea kutoka Maka kuja Habasha ni kilomita 300, yani kama hivi na Segera kwa wale wanajua njia ya Tanga au hapa na karibu na Dar es Salaam, tusiende Tanga tu, hapa kwetu kilomita 300 mpaka Dar es Salaam. Naam,
Kwa kama 300 na kidogo nadhani.
hivyo 300 tu nadhani ni 300 kati ya Maka na Habasha ni kama hivi na Dar es Salaam, lakini bahari Red Sea, bahari nyekundu hiyo. Kwa hivyo Waislamu kwa mara ya kwanza mwaka wa 5 walihama toka Maka, kundi kubwa la Waislamu wale madhaifu wakahamia Habasha. Wakati huo Madina haujafika Uislamu, Maka ndio mkongoto kama huo. Kufika Habasha, tunaita Uhabeshi. Watu washukulia kwamba ni Ethiopia, lakini ukanda wote huu wa pwani kuanzia Eritrea, Port Sudan, Marsabit, kuja mpaka Somalia, Lamu, mpaka Tanga huku Kizimkazi, mpaka hapa kwetu Kilwa, yote ni Habasha, pwani ya mashariki ya Afrika.